Kwingineko, Waislamu nchini na kote duniani wameadhimisha sikukuu ya Eid-Ul Adha, kilele chake kikiwa kuchinja na kushiriki maankuli na wasiojiweza katika jamii. Hata hivyo, kupanda kwa gharama ya maisha kumefifisha shamra shamra za kila mwaka, huku wengi wakilalamikia kukosa kumudu gharama ya bidhaa muhimu ambazo hunogesha sherehe hizo. Francis Mtalaki anaangazia sherehe za mwaka huu katika sehemu mbalimbali humu nchini.
غير المغضوب عليهم.
Waumini wa dini ya Kiislamu walimiminika misikitini na kwenye viwanja mbalimbali kwa lengo la kukamilisha kilele cha Haja, ambapo Waislamu 4487 walisafiri hadi Mecca, Saudi Arabia mwaka huu. Mjini Mombasa, viongozi wa kidini walitumia fursa hiyo kushinikiza uwiano katika jamii, huku wakitoa wito kwa Waislamu kukumbuka wasiojiweza.
Na kwa Waislamu na sio kuwa Waislamu, leo ni siku ya sisi kutia furaha kwenye nyoyo za wanadamu, kutia furaha kwenye nyoyo za mayatima, nyoyo za mafukara, nyoyo za maskini, na kutia furaha kwa kila mmoja katika sisi Waislamu.
Huko Malindi, kaunti ya Kilifi, waumini walijumuika kwa sala katika misikiti mbalimbali, huku viongozi wa kidini wakielezea umuhimu wa sherehe hizi ambazo ni mojawapo ya nguzo tano za Uislamu.
Umekuwa mkweli kusadikisha ndoto, mwache mtoto wako usimchinje. Mwenyezi Mungu akampatia kondoo alionenepa awe ni mwenye kumchinja. Ndiyo maana ikifika siku kama ya leo tunachinja udhiya tukifata nyayo za baba yetu Nabii Ibrahim.
Allahu Akbar.
Ikiwa ni siku iliyotengwa kwa ukumbusho wa Nabii Ibrahimu alipopewa mtihani wa kumchinja mwanawe Ismaili
Allah azipenda ni siku ya leo ya kuchinja.
na kisha baadaye kupewa kondoo kumchinja. Hivyo basi Waislamu kote duniani hukumbuka siku hii kwa kuchinja mnyama aliye halali na mwenye miguu minne kama vile ng'ombe, mbuzi, kondoo na hata ngamia. Katika maeneo ya Kikoani Mombasa, japo biashara ya kuchinja inaonekana kunonga, wachinjaji pamoja na wanunuzi hapa wanalalamikia kuwa gharama ya maisha imepanda zaidi na idadi ya wanaonunua nyama ni ndogo ukilinganisha na mwaka jana.
Mbuzi iko 16,000, 10,000, 12,000, 13,000.
Iko ghali juu kile kitu, mbuzi imepanda, customer pia hakuna, wale amenunua pia pesa hakuna. Mtu amekuwa amenunua mbili, leo amechukua moja tu.
Katika kaunti ya Kajiado, jamii ya Waislamu walitumia fursa hiyo kuwakumbuka wasiojiweza na kuwapa chakula watoto na wasiojiweza ili kusherehekea na familia. Kando na hayo, walichinja kondoo huku suala la gharama ya maisha likijitokeza.
Now the weather is very dry, and because of the drought, a lot of cows have died here. So I'm calling all our brothers in the organizations and all the donors to see out of Kajiado to help these people by the project of water or staff food.
Katika kaunti ya Migori, viongozi wa kidini wamelalamikia kupanda kwa gharama ya maisha na kulaumu bunge la kitaifa kwa kile wanachodai ni kuweka maslahi yao mbele. Hii ni baada ya kupitisha mswada wa fedha wa mwaka 2023 wanaosema ni mwiba kwa Wakenya kimaisha.
Bunge. Watu utaumia, wananchi ataumia. Kuanzia tarehe 1 Julai, matatizo sasa hujaona, utakuja sikia tu. Wale watu wa siasa hawaangalii vile wananchi taishi, maslaha wananchi itakuwa namna gani. Hawa naangalia tumbo yao na vile watafanya.
Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.